Nitoe wito kwa wafanyabiashara waliopangwa na ambao wanaamini kwamba zoezi lile lilikuwa la muda fulani na sasa wanaweza wakarudi barabarani, msifanye hivyo. Zoezi hili ni endelevu, hatusingependa kurudi huko. Ahadi ya kuboresha miundombinu inaendelea, tutafuatilia. Na biashara, udhibiti wa biashara holela ni ajenda ya kudumu katika mkoa wa Dar es Salaam. Haitakuwa vema kulalamikiwa kwamba kuna masoko yako wazi hayana wafanyabiashara, wanarudi tena barabarani kama Bunju. Hapana, mrudi kwenye masoko hayo, tutakuja huko. Na uzuri si tumeamua kwamba hatutumii migambo, tutatumia viongozi wa machinga wenyewe katika ngazi mbalimbali kuhakikisha tunafanya hiyo operation ya kuwashawishi na kuwapeleka katika masoko yaliyopo sasa. Kwa hiyo tutafika kila mahali. Wapo hapo wenyewe tumeshakubaliana, wafanyabiashara wenzao wote warudi katika masoko, sio kukaa barabarani, na tumekubaliana hivyo. Na wao ombi lao mwapokee wanapokuja wakajitambulisha. Masudi yupo, huyu ndo anazunguka na kamati yake, ni katibu wa machinga. Wamefanya kazi kubwa na serikali hawa katika kuwapanga wamachinga. Hatutoshindwa wale wachache ambao wanahisi kwamba ni zoezi limeisha kuwarejesha huko walipo. Kwa hiyo muwape ushirikiano watakapofika. Kwa hiyo Masudi atafika Bunju, atafika Gongo la Mboto, atafika huko Kinyerezi ambako baadhi ya watu wameanza kurudi huko barabarani. Hatuwezi kurudi huko. La mwisho, usafi. Usafi. Tuna kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam sio ya mtaani tu, kusafisha majumbani na mtaani. Ni waombe viongozi wa masoko, nyinyi msimamie kampeni hiyo, watu wafanyabiashara wafanye usafi kwenye hayo masoko. Kwani mtu si unasafisha unapokaa? Kwa hiyo masoko, nenda hapo pale Tazara kama wanataka kwenda huko Temeke, si kuna shusha shusha pale pachafu. Kesho nafanya usafi Buguruni pale pale, nitafika paka pale, nitacheza na ile Tazara Buguruni, nitakuwa nafanya usafi pale, niwakute na nyie mnafanya usafi sokoni. Kwa hiyo kila walioko kwenye soko, mwenyekiti unaambia leo ni siku ya usafi, na sisi hapa ndo tunapofanyia kazi, tufanye usafi sokoni, masoko yetu yawe safi. Niachieni kazi ya wakandarasi ambao wanatakiwa kuja kuzoa takataka, wataziondosha kwa wakati, lakini fanyeni usafi katika masoko yenu. Hili niliona ni muhimu. La mwisho kabisa, kuna masoko ya serikali na masoko binafsi. Binafsi kwa takwimu hapa yako 13, ya serikali yako 79, jumla 92. Jana kwenye kikao na wamachinga, mbali ya haya ambayo yamerasimishwa, nasikia kuna viongozi huko wana nafasi zao za uongozi, anakuta kuna open space, aye anaanzisha kasoko kake, jirani kuna soko lililo rasmi. Maana yake yeye anaweka vivutio kiasi kwamba watu wanahama kwenye soko lililo rasmi wanaenda kwenye soko lake. Marufuku. Bila hivyo hatutofanikiwa. Kwani unachogombana na vijana wa machinga nini? Sio kwamba wanakataa kwenda sokoni. Wanapoona kwenye soko, kwa mfano nilienda Ubungo kule karibu na Magufuli, unaambia soko nili, ndio tuko hapa. Wanaambia unaona wale wenzetu hapa, wale si wako barabarani pale.
Hivi mzee, sisi hapa tutauza kama mteja si ataona wale pale, sisi waite wale waje hapa, tutakaa hapa hapa. Ndio kama hao wanaofungua masoko yasiyokuwa rasmi, kwamba wewe ulianza na frame zako, unaona bado pana kauwazi, unaanza kuruhusu na watu wanakuwa kama na soko pembeni, kuna soko lililo rasmi, bidhaa ziko pale, wewe watozi hata ushuru na nini, unajua tu kwamba zile frame ndo zitakazo, mtu atakayekuja kununua vitu fulani atanunua na kwenye, unaanzisha soko lako, unaua soko lililo rasmi. Kwa hiyo maafisa biashara muyasimamie hayo. Yapo masoko binafsi yamerasimishwa, hatuna ugomvi nayo kwa sababu serikali hapo haijajenga soko. Lakini ambapo serikali ipo kuna soko linaeleweka, alafu mtu tu nimeambiwa, wale wameniambia, wanasema kuna viongozi wenye viti wa mtaa ana eneo lake, kuna madiwani wamesema. Nasema hapana, twendeni na masoko yaliyo rasmi na hata binafsi ambayo yamerasimishwa na yanajulikana kwamba serikali hapa haina soko na imeweka na kuna makubaliano kati ya serikali na mtu binafsi, hayo bado ni rasmi. Lakini hayo ambayo sio rasmi yanaenda kuua masoko mengine, marufuku. Naomba mtoe ushirikiano. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru, nimejifunza sana kuwa nanyi na waahidi kwamba tukikutana tukutane kwa mambo mazuri ya fursa na elimu nyingine. Hili la moto tendeni tukalifanyie kazi, lakini maelekezo yangu tuwe karibu na viongozi wa masoko huko waliko kuondoa shida zao na changamoto za wafanyabiashara katika masoko. Hiyo ndio msisitizo wangu mkubwa niliojifunza leo hapa. Tuwe nao karibu, tuwasikilize ushauri wao, wao ndio wako pale. Tusikimbilie kukusanya tu, lakini pia kukusanya kuendana na kuwapa huduma katika maeneo walipo. Asanteni sana.